Ticha GB64 anakwenda kuhutubia taifa kuhusu masuala yote ya futiboli yanayoendelea hapa nyumbani Tanzania, haswa klabu yake ya Simba Sports Club Lunyasi. Ticha, kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Hali
Hali yangu sio nzuri.
sio nzuri, kwa nini?
Kuna mambo yamenikwaza kuanzia jana mpaka leo asubuhi nimeamka tangu majuzi. Yaani siko vizuri.
Kuna ile video ya shetani wa Yanga ina trend kwenye mitandao, huku akimuombea dua mbaya Jayrutty. Amesema aparalyze, afe kifo kibaya kama alichokufa Ruge Mutahaba. Kaongea maneno maneno mengi. Mpira ndo umefika huku, eti kisa Jayrutty ataifanya Simba iwe bora kwa hichi ambacho amekianza kukionyesha kwenye uwekezaji wake.
Unajua mimi siku zote nilikuwa nawaambia wana Simba na nawaambia watu wa mpira. Mimi ni great seer. Sawa eh? Mimi huwa naona mbali sana. Yaani mimi kitu nikikiangalia hivi naona kabisa hapa kuna uelekeo wa aina fulani. Mimi kama unakumbuka Ismaili Ngwale nilishawaambia. Mpira sasa hivi hakuna tena ushabiki wa jadi kati ya Simba na Yanga, ila kuna uadui. Niliwaasa sana wana Simba na hata wana Yanga niliwaasa. Huku tunakuelekea sasa, tunaelekea kwenye uadui, sio mpira tena. Umeelewa? Hakuna tena ushabiki wa jadi. Sasa hivi umekuwa ni uadui. Sasa uadui wakawa hawajanielewa. Sasa hivi sasa unajidhihirisha wazi. Mimi ninachokifahamu Bwana Ismaili, Simba na Yanga huu utani wao ndio unaosababisha hivi vilabu viendelee. Hata hizi timu kuingia nne. Sawa eh? Si umeelewa? Makundi, yani mbili shirikisho, mbili klabu bingwa msimu wa mwaka jana ni kwa sababu ya utani wa jadi wa Simba na Yanga. Na hata kuwachachafya Azam, kuwachachafya na Singida kwamba nyinyi kila siku mnaishia njiani. Si umeelewa? Na kufanya vizuri kwa Simba ndipo kupelekea hivi vilabu vingine na vitamani kufanya vizuri. Wewe unaiombeaje mabaya Simba? Yeah? Tumeingiza timu mbili kwa mara ya kwanza klabu bingwa robo finali, ambapo katika msimu ule wa mwaka juzi timu za Morocco zilishindwa kuingia zote mbili. Misri baba wa mpira alishindwa, South Africa walishindwa, Tanzania pekee ndio nchi pekee ambayo nchi ya Mama Samia ndio iliyoingiza timu mbili, Simba na Yanga. Simba kaenda kucheza na Mamelodi, Yanga kaenda kucheza na Mamelodi, Simba tukaenda kucheza na National Al. Yanga katolewa kwa dhuluma kubwa, Simba tukapigwa nje ndani na National kwa sababu timu yetu ilikuwa haipo vizuri kiutawala. Unakumbuka hiyo? Lakini ile yote kwa sababu ya chagizo. Yanga alikuwa anashindwa kuingia hata makundi baada ya kuchekwa kila mwaka anachekwa na Simba. Simba yeye anazidi kusonga mbele. Ndicho kilichompelekea Yanga akaze na yeye aweze kuingia tena makundi na hatimaye akaenda mpaka fainali kombe la shirikisho na hatimaye akaenda mpaka robo fainali ya kombe la nini la klabu bingwa. Lakini yote kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kubezana kati ya Simba na nini na Yanga.
Utani
Yaani utani wa jadi wa Simba na Yanga. Lakini huku tunakuelekea sasa sio utani wa jadi, ni uadui. Huyu anamwombea mwenzie asisonge mbele, huyu anamwombea mwenzie asisonge mbele. Mbaya zaidi tunaingia mpaka kwa wawekezaji, mpaka kwa wadhabuni. Huu mpira tunaupeleka wapi? Eh? Hivi leo unaweza ukakaa ukamwongelea vibaya Mo na mpira wa Tanzania? Unaweza ukamwongelea vibaya Jayrutty na mpira wa Tanzania? Unaweza ukamwongelea vibaya GSM na mpira wa Tanzania? Unaweza ukamwongelea vibaya Bakhresa na mpira wa Tanzania?
uwezo ameweka pesa
Hawa ndio walioweka pesa zao, ndio wanaosababisha ligi ing'ae. Sio, umeelewa? Unaweza ukamwongelea vibaya Paulo Makonda, unaweza ukamwongelea vibaya Mwigulu Nchemba, waziri mkuu, unaweza ukamwongelea vibaya Anthony Mavunde. Hawa ndio wanaoleta chachu katika mpira wetu wa nini wa Tanzania. Unaweza ukawa kiongozi wa nchi lakini huna mapenzi na mpira. Kwani tuna viongozi wangapi? Lakini kuna viongozi bado wanaleta chachu ya mpira kwa sababu wana mapenzi na mpira. Lakini sisi tunaelekea kuwaharibu na tunauharibu mpira. Sijui umeelewa? Wewe leo unapomzungumzia vibaya Jayrutty, tena mbaya zaidi unamwombea mabaya. Jayrutty afe, si Jayrutty aparalyze afe kifo kibaya kama alichokufa Ruge Mutahaba. Wewe unaweza ukamwongelea vibaya Ruge Mutahaba. Unapozungumzia talent za wanamuziki wengi unamzungumzia marehemu Ruge Mutahaba, muasisi. Kaanzisha mpaka nani? Redio ambayo ndio iloinua Bongo Flava, House FM na Joseph Kusaga kaanzisha mpaka nani nini ile THT, Tanzania Housing Talent.
THT.
Watoto wanajifunza mziki, kina Barnaba wametoka mule. Kina nani Nandi wametoka mule, kina Bernas wametoka mule. Leo namzungumzia vibaya Ruge Mutahaba, kabeba maisha ya watu wangapi? Umeelewa? Unamzungumzia yani kifo chake maana yake unakibeza. Hakuna kifo kizuri. Na hakuna kifo kibaya.
Na hakuna aliyekufa ni mpumbavu.
Na hakuna aliyekufa mpumbavu, kila mtu atakufa. Leo unamwambia mtu eti afe kama kifo alichokufa nani Ruge Mutahaba, amekufa kifo gani? Lakini sisi tunachofahamu na tunamwambia Jayrutty, sisi tuko pamoja naye. Hawezi kugombea dua baya mtu wenyewe, kwanza jina lenyewe anaitwa Shetani. Kwa hiyo mambo yake ni ya shetani shetani. Shetani mimi nilishamwombea msamaha, alikuja analia hapa tawini kwangu. JB niombee msamaha kwa wana Simba na kwa wana Yanga na kwa watu wa mpira. Unakumbuka ile? Nikaitisha press kwa pesa yangu. Alisema kwamba Simba akimfunga Tabora mamake achenyewe.
Sahihi.
Sasa wewe Jayrutty,
Familia yake ikamkataa, Yanga ikamkataa.
Yanga ikamkataa mpaka leo hana mahusiano mazuri. Mimi nikaja nikamwombea msamaha, lakini leo anarudia anaenda kumtaja swaiba wangu, kipenzi chetu wana Simba,
Je, Rugasi.
Jayrutty Joseph Rwegasira Samson. Imeniuma sana, yani sikula, sikulala jana. Yani nilivyoona tu ile clip alivyonirushia Jayrutty. Mimi nilikuwa sikuiona, amenirushia Jayrutty. Eh bwana, angalia huyo anachofanya sawa. Ni ujinga anaofanya. Hadi za kijingajinga za kishenzi watu washampuuzia, wanamchukulia kama mwendawazimu fulani. Lakini mimi ninachofahamu, Mungu yu pamoja nawe Jayrutty, wala sio na wasiwasi. Na Mungu yupo pamoja na huyu shetani, atamwadhibu tu hapa hapa duniani, malipo hapa hapa duniani. Leo Jayrutty amewapa ajira watu wangapi? Yaani unapozungumzia kandarasi ya jezi, kuna watu zaidi ya 500 wamepata ajira kwenye kampuni ya Jayrutty Investment Company kwa sababu ya kuingia mkataba na Simba. Kuna meneja masoko, kuna msemaji wa nani wa Jayrutty kuhusu masuala ya jezi, kuna watu wanatengeneza jezi, kuna watu wanauza zile jezi. Watu wangapi wanauza zile jezi? Wanaendesha maisha yao.
Wengi mpaka vijana ambao walikuwa pengine hawana ajira.
Wengine walikuwa hawana ajira, wengine walikuwa wezi, lakini wanauza jezi za Simba, wanafanya kazi kwa Jayrutty. Kuna madereva. Leo kuna basi ambalo linatakiwa mainfluencer karibuni 20 mle mpaka 30. Tuingie tuzunguruke Tanzania nzima kwa ajili ya kusambaza ujumbe wa jezi za Simba na kukataza jezi feki. Na tunapokataza jezi feki sio za Simba tu, hata za Yanga. Watu watahamasika, wataipata hiyo elimu. Wewe unaenda kumgusa nani Jayrutty? Unahitaji roho zetu au unahitaji nini? Yaani mtu aliyokuja kuleta ukweli kwenye mpira wa Tanzania, wewe unamgusa. Mambo mangapi Jayrutty ameyafanya katika kuinua mpira? Huyu Jayrutty wewe unaweza ukasema anawasaidia Simba, lakini Jayrutty ana umuhimu mkubwa. There are big important Jayrutty to Young Africans. Kwa mambo anayoyafanya Simba. Leo mkataba wa Simba wa jezi umetoka bilioni 2 mpaka bilioni 6.7. Wewe unavyofikiria Yanga wakiingia mkataba mpya atakubali bilioni 2 tena?
Akubali. Atataka hela nyingi.
Maana yake Simba akipandisha value ya mkataba wa jezi, Yanga naye atakuja atapandisha mkataba wa nini? Mkataba wa jezi. Kama alivyokuja nani Embet alivyopandisha mkataba wa front page ya udhamini wa hapa mbele kutoka kwa SportPesa. SportPesa si aliongeza dau kwa Yanga. Sasa kwa nini watu wa Yanga wanashindwa kujifunza haya? Kwa nini wanashindwa kujifunza haya? Leo Simba ameletewa Isla. Isla limeletwa ndani ya Simba. Simba anaachana na habari za Yutong. Wewe unavyofikiria GSM atakubali Yanga aendelee kupanda Yutong? Wachezaji wakae kama wanakaa kama abiria wanaenda Morogoro au Tanga. Leo wachezaji wa Simba wanakaa kwenye masofa, yani vyumba. Yaani mule ndani kwenye lile gari kuna vyumba. Na masofa, wachezaji wanakaa, kuna vitanda. Hivi GSM ataacha kuwanunulia Yanga hilo gari?
Tanunua tu.
Lakini chanzo nani? Jamani, Yanga wanatakiwa wajifunze mengi kupitia Simba.
Waige, wasiogope. Mfano Simba Day. Yanga kuja kuanzisha siku ya mwananchi. Chanzo cha mwanzilishi wa Simba Day ni nani? Siasa Dalali, Fred Masho. Swali beza kama wanapobeza sasa hivi. Hawakufanya.
Wamefanya
Si wamefanya mpaka leo hii wanaendelea. Simba anafanya vizuri kimataifa, wakawa wanatuita mwaka robo. Walipoingia robo hawakula supu pale, hawakuchinja mambuzi na mang'ombe machafu.
kula
Simba analeta wachezaji bora kina Chama, kina Miquissone, kina nani. Yanga wakuiga wakaleta kina Aziz Ki, kina Mayele. Hii ndio challenge ambayo inasababisha, yani jealousy ambayo inaopelekea maendeleo, sio kumwombea mtu mabaya. Shetani ametukosea sana wana Simba. Yaani tunamwambia haki lillahi, tunamwambia, tunaomba masaa 24. Masaa 24 asipoomba msamaha tena haje Karume hapa. Asipoomba msamaha masaa 24 tunamshtaki. Tunamfungulia mashtaka. Mimi namruhusu Jayrutty amshtaki. Mimi ndo nilomzuia Jayrutty, achana naye. Ngoja mimi nitaongea naye. Nampigia simu, simu apokei. Tunampa masaa 24. Yoyote atakayesikia tangazo hili amwambie aombe msamaha haraka. Huwezi ukamwombea mtu vitu vya ajabu. Yaani afe kifo kibaya kama cha Logasila. Mutaba apate ajali na yule anaendesha vyombo vya moto muda wote anatoka kwake na gari. Hivi amepata ajali ghafla, wewe utaiambia nini serikali? Mtu ambaye anaingiza jezi analipia ushuru. Yaani yule sasa hivi ana kampuni, analipia ushuru ndani ya nchi. Ina maana uchumi wa nchi unamtegemea yeye. Ametoa ajira karibuni watu 1000 na amewaajiri. Wewe unamwombea mabaya. Amepatwa na ajali yule shetani, utatubeba na mbeleko gani sisi wana Simba?
utaonekana na husika,
Umeelewa? Anasema paralyze apate stroke. Mdomo unaumba. Umeelewa? Kwa hiyo tunampa masaa 24. Masaa 24 tunampa shetani. Anatakiwa amombe msamaha Jayrutty, yani haraka iwezekanavyo. Anaposikia tu, anapopata taarifa hii, aombe msamaha kwa Jayrutty. Aitishe vyombo vya habari aombe msamaha. Instead of otherwise ataenda kuozea jela. Sisi hatuna utani kabisa na wawekezaji zetu. Jayrutty ana umuhimu mkubwa ndani ya Simba na mpira wa Tanzania kwa ujumla. Amekuja kutuonyesha uhalisia kwamba vitu ambavyo sisi tunajua hivi haviwezekani, vinawezekana. Ameanza Azam mzee Bakhresa, kainulia timu yake gari ile. Yule karibuni 200,000 na kajitofautisha. Simba nao amekuja amejitofautisha zaidi kupitia Jayrutty. Kuna wazabuni wangapi wa jezi wamekuja ndani ya Simba, walitunulia hata Costa.
hata wachezaji hawakusaidia.
Hata mchezaji mmoja kutusajilia wa ndani, sio wa nje, wa ndani. Leo mtu anakuja anatufanyia haya aliyotufanyia, alafu wewe unatuletea ujinga. Jayrutty ana umuhimu mkubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Kwanza ameleta great change katika Simba. Tulifungwa mpaka Jayrutty anaingia, tumefungwa dabi 5. Jayrutty mimi ananiambia hawa hawatufungi tena, nishaingia GB. Hawa hawatufungi tena. Mimi mwenyewe naumia. Hawatufungi tena. Wakatufunga goli moja lile la dhuluma. Sawa. Wametufunga tena. Tumwapiga, tumecheza mechi 3. Tangu Jayrutty aingie tumwapiga mechi hizi. Tumwapiga zote mbili Zanzibar zile. Ile moja refa akakataa kitu tumwapiga kwa sababu refari alifungiwa lazimeni kwa sababu ya lile goli. Kwa hiyo ni goli. Kwa hiyo tumewafunga mbili, tumekuja kutoa sare hapa. Huyo ni Jayrutty, ndio chanzo cha kuleta mabadiliko. Dabi tena imerudi tena kwenye uhalisia wake. Chanzo ni Jayrutty. Jayrutty amekuja kutuletea mabadiliko ya klabu yetu. Timu sasa hivi inapambana, inaonyesha ina hali. Jayrutty ametoa magari 6 kwa wachezaji 6 wa Simba Sports Club. Magari ya kutembelea mapya, namba amebandika wenyewe. Ni Jayrutty. Wewe unatuletea ujinga kuhusu Jayrutty. Jayrutty anakuja kutujenga, ametuletea basi ambalo East Africa ndio gari la kwanza, klabu bora ya Simba ndio yenye gari bora East and Central. Hadi TP Mazembe hawana hilo gari pamoja na ndege. Wewe unatuletea ujinga kuhusu Jayrutty. Jayrutty sasa hivi yuko kwenye mipango ya uwanja, mpaka jana ananipigia. Hawa wanapiga kelele kuhusu basi. Yaani basi tu ameumia hivi. Hivi tukishaanza kujenga uwanja na mwezi wa 5 wa 6, mwezi wa 6 wa 7 mwishoni Taratibu za uwanja zinaanza, anangojea go ahead kutoka kwa viongozi wa Simba. Lakini kila kitu yeye ameshamaliza, anasubiri tu uongozi wa Simba watoe go ahead. Anza kazi yako. Hivi itakuwaje? Sisi hatuna viwanja vya kuonyeshana kwenye laptop. Yaani ana prove ni materialist, Jayrutty ni materialist. Ana prove kwa vitendo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo yani shetani tumempa masaa 24, anatakiwa muombe radhi nani? Jayrutty. Na wana Simba tuwe wakali juu ya huyu mtu. Watu wengi mna urafiki na shetani, hebu achaneni naye. Watu wa Simba muunfollow. Kama hajafanya hivyo masaa 24, muunfollow kwenye TikTok, kwenye Instagram kote. Huyu sio mtu, huyu ni adui, huyu ni shetani kweli kweli. Sio masiala kama jina alilojipa. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi kama wana Simba msimamo wetu ndio huo. Tunampa masaa 24 amuombe radhi nani? Jayrutty. Na Jayrutty asiwe na wasiwasi. Kila kitu anayepanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akisema kiwe kitafanya nini kitakuwa. Mungu ndio mlinzi. Mungu ndio anayemlinda mtu. Hakuna herizi wala hakuna maneno ya watu wala maneno ya shetani ambayo yanaweza akafanya nini yakamzuru mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda kwa sababu wewe umetoa ajira kwa watu wengi. Watu wanaendesha maisha yao kihalali. Watu wameacha wizi, watu wameacha umalaya, watu wameacha ujinga kwa sababu yako wewe Jayrutty, umewapa ajira. Watu walikuwa na elimu zao zimekaa tu, sasa hivi zinatumika kwa sababu yako wewe Jayrutty. Wewe kitendo cha kuja kuituliza Simba umeokoa maisha ya watu wangapi? Simba imepigwa mechi 5, watu wamepata stroke, watu wameparalyze. Lakini wewe umekuja umeleta great change. Sasa hivi dabi 3 mpaka sasa hivi Yanga hajapata matokeo. Wana Simba tumepona, nyoyo zetu zimepoa kwa sababu yako wewe Jayrutty. Umeokoa maisha ya watu wangapi? Si umeelewa? Na ubingwa ndio huo unakuja. Utaokoa maisha ya wana Simba ambao waliokaa misimu minne hawana ubingwa. Watu wamepata mpaka stroke, wamekufa, wamejinyonga kwa sababu ya Simba. Lakini wewe umekuja umeiweka Simba sawa. Umeiokoa Simba, umesababisha furaha za wana Simba warudi kwenye modi yao. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Mungu anakulinda. Hakuna mganga, hakuna nani wala nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulinda, na sisi dua zetu ndizo zinazokukinga wewe. Tuko pamoja na yeye.
Kiachana hilo la shetani, moja ya mwanachama wa Simba juzi kati alitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii akibeza jitihada za Jayrutty, kwa maana ile kampuni, mara baada ya kusemekana lile basi ni used. Pengine alipaswa kufurahi kama walivyofurahi wana Simba wengine, ila yeye alisema hawatokubali kupelekewa basi lile lenye vyeti used.
Unajua,
Wanachama wa Simba wanabeza juhudi ambazo pengine hazikuwahi kutokea kabla, ni sawa.
kwanza mimi nawaomba viongozi wa Simba, huyu bwana achukuliwe hatua. Sawa eh? Huyu bwana achukuliwe hatua sawa za kikatiba. Katiba ya Simba kuna ibara zinazungumza kuhusu mwanachama. Huyu ni mwanachama halali kabisa. Unajua Jayrutty kafanya kitu kimoja. Jayrutty amekuja kutofautisha yupi mwana Simba wa kweli, yupi mwana Simba mnafiki, yupi mdhalimu, yupi mtu wa heri, yupi mtu wa shari. Baina ya wana Simba sisi wenyewe ni Jayrutty. Ukimwona mtu anachukia matendo anayoyafanya, ahadi alizoahidi Jayrutty na akazitimiza, anazitimiza, mtu anachukia, huyo sio mwana Simba. Ndio maana nikakwambia Jayrutty amewatenganisha wana Simba, kwamba wana Simba wa kweli ni wapi na waongo ni wapi. Hivyo unaweza ukabeza kitu anachokifanya Jayrutty. Kama wewe kweli mwana Simba unahitaji maendeleo ya Simba, mkataba tu wenyewe aliyoweka tosha. Kama mwana Simba wewe unatakiwa wewe unapiga magoti na unamuomba Mungu muda wote, unamwombea dua Jayrutty. Bilioni 6.7 unafikiri ni mchezo? Ndani ya miaka mitano ni bilioni 38. Huu ni uwekezaji. Si sawa sana uwekezaji huu? Bilioni sasa, lakini ameweka ndani ya miaka mitano anaipa Simba hiyo hela kwa ajili ya nini? Ya uzabuni wa jezi tu. Hivyo unaweza ukamchukia Jayrutty kama kweli wewe mwana Simba kabisa ambaye unaumia na Simba yako kama sisi tunavyoumia, unaweza ukamchukia Jayrutty? Eh? Unaona sasa maji na mafuta yanajitenga, wana Simba wa kweli wanaonekana. Mwana Simba wa kweli lazima afurahie haya anayoyafanya Jayrutty. Umeelewa? Mwana Simba mnafiki ni yule mwana Simba anayevaa joo la Simba, kumbe chui, ambaye hapendi sasa haya anayoyafanya Jayrutty, kwa sababu yana bring great change to Simba Sports Club. Anajua Simba itarudi ile Simba tunaoifahamu sisi, na wao hawapendi. Ndio huyu Muhindi sasa. Yeye ni mwanachama wa Simba. Kwanza hatutambui kadi yake ameipataje.
Viongozi wa Simba wanatakiwa waikague kadi ya Muhindi. Huyu inawezekana ikawa sio Simba. Kadi ameipataje? Ameipatia tawi gani huyu? Kadi zilizuiliwa 2016 17. Huyu kadi ameipata lini? Kwa sababu kwangu mimi mwaka jana, mwaka juzi alikuja hapa analalamikia anataka ajiunge na tawi langu, tuwaombee kadi. Kadi ameipata wapi? Hao ndio watakiwa sasa watuambie kadi wamezipata wapi na Simba ilizuia kadi. Hapo anakuja anaongea ujinga. Sasa huyu mwana Simba huyu. Hivyo kweli mtu kaamua kwa ridhaa yake, nje ya mkataba anaiahidi Simba. Kashatoa bilioni 6.7 ambao ni bilioni 38 kwa miaka mitano. Lakini nitawajengea uwanja, nitawaletea mchezaji kila mwaka na nitawanunulia basi. Hii ni bonus.
Wewe utaki.
Wewe hutaki? Unataka mikataba eti apelekewe makaratasi aliyonunulia gari. Who are you by the way? Anavaa maneno ya Ally Kamwe. Eti basi use picha ile sio amelitoa lizi la bovu wapi liko gereji. Mimi Jayrutty alinitumia. Baada tu ya maneno ya Ally Kamwe, Jayrutty mwenyewe. Eh bwana Jibi, unasikia huyo bwana anachongea? Chuma hilo hapo hilo liangalie ni used. Ili hapa bwana Ismail. Hivi basi used inaweza ikawa hivi. Wewe mwana Simba mwenye akili timamu. Chuma mpya nani huyu? Si Jayrutty huyu. Si Jayrutty huyo. Mimi siongei vitu kwa kubahatisha. Umeelewa? Ninaongea naye. Eh bwana, huku basi naambiwa eti basi chakavu. Umetoa basi chakavu kweli mdogo wangu? Huyu mimi namuita bwana mdogo. Yeye analala deka juu, mimi nalala deka chini, namlinda. Tuko shule Tanzania. Mimi simuogopi, namwambia ukweli. Kama lingelikuwa basi kweli chakavu, asingelitumia hili. Mimi nilikuwa naruka naye. Mimi simuogopi mtu. Mimi mbele ya Simba sina urafiki. Si umeelewa? Yaani mbele ya maslahi ya Simba sinaga urafiki na mtu. Ndio maana niliruka na Mangungu wakati Simba anapotea, lakini baadaye nilipogundua ukweli nikaja nikajua kabisa Mangungu ana shida, nikaruka na bosi. Bosi naye sasa hivi watu wamekaa sawa, umesikia mimi napiga kelele. Simba imetulia, si kelele zimesaidia. Unaweza ukapata hapo sasa kama unaweza kumsajili Mpanzu kwa bilioni 1 wewe. Lakini kelele zetu ndio zimesababisha bosi ajue, kumbe nilijisahau. Si huyo akarudi mchezoni bosi. Tia bilioni 1 nani?
Elimu
Elia Mpanzu. Sasa hivi bosi anahangaika na Faisal. Wakiwa accompanied na Jayrutty. Sasa yeye Muhindi kama anajua Jayrutty na Mo Dewji kwamba wana bifu, hakuna bifu Jayrutty na Mo. Mimi nimekwenda ofisini kwa Jayrutty, anaongea na Mo.
wako hivi kwa mustakabali wa Simba.
Wako hivi. Sasa yeye kwa upumbavu wake, akili yake, anajua haya anayoyafanya nani Jayrutty. Anataka ku take over uwekezaji wa Mo. Mo mwekezaji, Jayrutty mzabuni wa jezi. Aache upumbavu. Yaani tunamwambia naye tunampa vile vile masaa 72. Anatakiwa muombe radhi Jayrutty. Na aiombe radhi klabu ya Simba. Ameikosea klabu yetu.
Na yeye ametoka hadharani na kusema aombwe radhi na mashabiki wa Simba waliobeza kile alichokisema.
Amuombe radhi nani? Kwanza yule sio Muhindi, yule ni Gabacholi kajisemea Shabani.
Kabacha.
Muhindi mtu mwenye, Wahindi wana pesa, kina Mo Dewji, kina Azim Dewji, wale ndo Wahindi. Ni Watanzania lakini wenye asili ya Kihindi. Wewe utaisaidia nini Simba? Yeye alishawahi kuleta nini? Hivi akabidhiwe ule Mpanzu uishi naye ndani ya siku hii anaweza hiyo? Ikiwa mwenzio gari 7 za wachezaji za kutembelea mpya 0 kilomita anawakabidhi nje ya mkataba. Umeelewa? Kwa hiyo Muhindi tunampa masaa 72. Amuombe radhi nani? Jayrutty aiombe radhi klabu ya Simba, ametukosea na tunauomba uongozi wa Simba. Umeelewa? Kama sisi tulivyokosea tukapelekwa ndani Central, huyu anatakiwa naye aingie ndani. Sio akikosewa watu wengine watu wanakamatwa. Akikosewa mtu mwingine watu wanakuwa nini? Wanakuwa kimya. Wanatakiwa watoe tamko haraka juu ya Muhindi. Kitu alichoongea sio. Huyu ni mzabuni. Ana mkataba na Simba, anatekeleza ahadi zake, atuachie ujinga. Yeye basi used aliliona wapi? Gari si lile jipya limekuja. Haya, kuna mwingine naye yule si Dominic Salamba si nani? Anakuambia eti oh, yani Kuna watu sio elimu zao sio wamesomea wapi. Mtu sio katoka polini, sio amesoma wapi. Eti anakwambia oh, gari lina chata mbili. Kwenye ushuru sio TRA inakuwaje? Gari limeandikwa Scania hapo imeandikwa Isla. Hajui hata Isla ni nini, hajui Scania ni nini. Scania ni kampuni inayotengeneza injini na chassis za magari ya Scania, aina ya Scania, wenyewe wa Sweden. Umeelewa? Irizar hii ni kampuni ya Spain inayotengeneza mabodi na renovation ya gari sasa. Yaani wale wanatengeneza bodi nini kila kitu, alafu wana mkataba na Scania. Scania anachukua engine na chassis anakuja. Ni sawa sana Marco Polo ambayo kampuni iko Brazili. Marco Polo unazijua? Kampuni siko Brazili. Wanatengeneza mabodi ya Marco Polo. Kuna Tata Marco Polo. Kuna Icha Marco Polo. Wale wanatengeneza mabodi na renovation zingine, lakini engine unaweza ukaikuta Marco Polo Benz, Isla Benz, Volvo Benz, Volvo Marco Polo, Marco Polo Volvo, Irizar Volvo. Yaani wale wameingia mikataba na zile kampuni zinazotengeneza injini za zile gari. Alafu wao wanatengeneza bodi wanapachika. Kwa hiyo ndio maana gari unaikuta ina chata ya Scania alafu bodi Irizar. Sisi huku tuna matajiri wanaofanya hivyo vitu. Mzee wangu Azim Dewji, yeye anatengeneza bodi pale. Anavisha Volvo, anavisha O, anavisha Scania. Kwa hiyo zile gari zikiandikwa pale Simba Truck. Kwa hiyo ukikuta Scania imeandikwa Simba Truck.
Tasema hii ni
Hakuna gari Mo Dewji alileta gari hapa zile ho zimeandikwa nini? Mo Dewji. Hakuna gari Scania ambazo zimeandikwa man. Ni watu wanaotengeneza zile engine za gari. Mfano Land Rover. Land Rover sasa hivi kuna Land Rover Discover, kuna Land Rover Range Rover, kuna lakini engine ni Land Rover iko wapi? Uingereza. Tunamfundisha sisi wasomi tuliokuwa na akili timamu. Salama yeye adili na masuala mambo mengine, lakini masuala haya ya kitaalamu anatakiwa apigie watu simu wamuelimishe. Scania ni kampuni ya kutengeneza magari ya Scania. Wameingia mkataba na Irizar ambao wanatengeneza bodi. Kwa hiyo lile bodi la Irizar limewekwa injini ya Scania.